Kwani kati ya mama na baba nani anayezaa watoto?
Nani? Pardon?
Nani anayezaa watoto hapa?
Sasa wewe unakuja katika nini? Ukija katika biolojia ni mama anazaa watoto. Ukija katika kimungu mtu wa ni Adamu ambaye ndio Mungu aliyemuumba. Adamu akatoka kwanza akatoka Eva katika ubavuni. Unaelewa sio? Kwani Simba si inatoka ubavuni kwa Yanga? Ndio hiyo ndo concept hiyo kwa Adamu yake kwa ni Yanga, Simba akawa ni mama ambao ni ao au ni Eva jinsi anavyozungumza.
Kwa hiyo ina maana hawa Singida umewachukulia kwenye concept ya Biblia au ya kidunia kwamba ni watoto?
Kwani nataka nikuulize concept yoyote ukitaka kuamua, Singida ni watoto, kuzaliwa kwa matumizi, kwa kucheza mpira bado ni watoto.
Sasa mimi nilichokuwa nataka kusema ni kwamba kwa nini usingesema Yanga ndo mama wa mpira wa nchi kwa sababu si kadhaa vilabu vingine?
Huwezi kusema mama kwa sababu tunakuja katika uumbaji wa Mungu. Yaani sisi, yani usio ujanja wako unapozungumza hapo. Yaani cha kwanza tukamwaze Mungu, alafu nakuja vitu vingine vya ovyo. Kwa Mungu amekumba wewe kwa mfano wake. Lazima tumshukuru Mungu ambaye yupo duniani. Usiseme mama ambao wewe concept yako ya kidunia. Kama wewe unaamini mambo ya kidunia usema mambo ya Mungu, ni shauri yako. Mimi nikwambia ni Mkristo safi ambao naamini katika Biblia pamoja na Qur'an na muamini Mungu.
Ila wewe mwalimu, wewe ni mwalimu kabisa. Unajua ukisema hivi kwamba ukisema Yanga ni mama wa mpira sio vibaya, lakini
Ukisema Yanga mama mpira unakosea kwa sababu kama mama yupo na baba yupo, kwa nini umuite baba mama? Yaani kwa kila kawaida baba yupo, baba umgeuze mama na mama umgeuze mama. Watu hata kuelewa. Baba atabaki kuwa baba, mama atabaki kuwa mama. Na kuwa mama sio dhambi. Yaani sio dhambi. Yaani Simba kuwa mama sio dhambi. Ni uhalisia tu wa kawaida tu.
Kumbe hata kama shabiki wa Simba akija kusema Yanga ndo mama wa mpira yenyewe sio dhambi.
Amekosea kwa sababu baba ameanza. Hawezi, no, yani sio dhambi kwa sababu gani?
Sio dhambi.
Unashinda kule, hii ni concept nataka kutoka wewe. Sio dhambi kwa sababu baba ni mmoja, alafu anafuata mama. Baba ndio kichwa cha familia. Umeelewa sijui? Kama baba kichwa cha familia, baba ndo anaamua mambo yote. Si unanielewa wewe?
Nishakuelewa.
Kama huko unapoenda unasikia Azamu ameenda kule kwa sababu si baba tumeamua brother. Simba anaenda mashindano ya bingwa, Simba anaenda kama nani?
Kama mshindi wa pili kwenye ligi.
No, kuwa hata mabingwa. Unanielewa sijui?
Kumbe
Yeye anaenda kama mwakilishi, sio bingwa brother. Kwa baba anaweza kusema bwana mimi naweza kumchukua mwakilishi wangu mke wangu nikaenda naye, au mwakilishi wangu mwanangu kaenda naye. Hiyo ipo brother. Hata kuna vikao vya shule au vya familia, baba anasema mama nenda. Hiyo ipo. Mtoto nenda, hiyo ipo. Kwa baba ndio kichwa cha familia. Ndio maana hapa nimekwambia kafu. Hiyo umetoa kafu.
Hiyo
Umetoa nani ka? Hapa ameonyesha timu bora.
the most successful team.
Umeelewa sijui? Kila nchi ameonyesha hapa. Unamkuta baba ni Yanga. Unanielewa sijui brother?
The most successful team wanaiona.
Unaelewa sijui? Sasa hii unajua lugha imekuja malkia. Hii inapiga chenga. The most successful teams Africa per country. Yaani timu yenye mafanikio kwa kila nchi. Hapa yuko Yanga brother. Zamani hata Africa unajua kusoma brother.
Na hiyo nimeiona.
Umeona Yanga? Iguse niko niamini kama umeona.
Hii hapa.
Madundu nini hapo?
Sasa tuambie kwa nini.
Wewe hapo.
Sasa wewe umesema ni mama au ni baba wa nchi hii?
Brother, umeshinda kuelewa. Mimi kuzungumza pa ubora. Kwa sisi ni kichwa cha familia. Kichwa cha familia kokote ni baba. Baba ndo anafanya mipango, wengine wanafuata. Umeelewa sijui?
Mwalimu, tumalize na hili. Huenda ikawa labda imetolewa kwa ajili ya msimu uliokwisha tu, si misimu mingine, labda pa season moja, au tueleze hii ni ya season ngapi?
Kaka, mbona hii Kiingereza chepesi sana?
Paka.
The most, unajua maana most?
Aha. Yes.
The most successful. Yani katika, yani timu ambayo yenye mafanikio. Fanikio sio kwa mwaka mmoja, yenye mafanikio kwa kila nchi. Hapa Emeleki hapa hakuwa bingwa. Emeleki yupo yenye mafanikio. Unaelewa sijui? Wydad hajawa bingwa msimu uliopita, Wydad kapoteza vikombe vitatu. Wydad ndo Morocco yupo hapa. National hapa msimu uliopita amechukua amekuwa mabingwa. Umeelewa sijui? Hapa unaona hapa Mamelodi ndio timu zenye mafanikio kwa kila nchi. Yaani kila nchi wamechukua timu ambayo yenye mafanikio. Tongea kuumbwa kwake. Wakachukua zile zote. Ni nani mwenye mafanikio? Katika Tanzania imekuta Young African peke yake brother. Unajua mjadala hii mingine. Hii mjadala ya kisomi. Unajua bahati mbaya mimi nazungumza sana kisomi zaidi kuliko kushabiki. Yaani natakiwa nitafutie wachambuzi ambao ni wasomi. Hao watu mashabiki wasomi. Tunakaa tunajadiliana kuhusu mpira wa nchi, kuhusu football, watu waelewe. Umeona si? Hii sitoe mimi kafa ameweka hivi vitu. Sasa bahati mbaya watu hawasomi. Na kipekee nataka nikwambie ndugu yangu kipekee. Yaani tafuta mtu ambaye mwenye maarifa ya kutosha. Tunakaa mezani, tunajadiliana issue za mpira wa nchi hii brother. Mimi nileta ajenda mbili katika nchi hii, hakuna yote aliyeruka. Nileta ajenda Simba kucheza kombe finali shirikisho mwaka 93. Nileta ajenda kwa Yanga ndio timu pekee imepeka ligi nafasi ya 6 kwa asilimia 80. Nilifanya research hiyo. Kuna mtu aliyeruka. Nataka mijadala ya wazi, tunakaa mezani tunajadiliana ili dunia ijue. Lakini nyinyi mnapenda vile vitu vya luxury. Sasa mimi siko huko brother. Mimi ni waziri mkuu, mtendaji mkuu brother.
Sawa bwana waziri mkuu.
Karibu tena.